Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, Chadema huko kuna taarifa mpya ambayo imetujia ni kuhusu kukanusha. Chama cha Chadema kimeamua kukanusha taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na katibu mkuu Dr. Vincent Mashinji wametofautiana kwenye kikao cha kamati kuu. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo imetumwa na John Mrema ambaye huyu ni mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema, anasema kwamba ndugu waandishi, zipo taarifa potofu zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe Aikaeli Mbowe, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na katibu mkuu Vincent Mashinji wametofautiana kwenye vikao vya kamati kuu kilichofanyika nyumbani kwa mwenyekiti mwishoni mwa juma hii. Napenda kutoa ufafanuzi kama ifuatavyo. Hakuna kikao chochote cha kamati kuu ambacho kimefanyika mwishoni mwa wiki hii, sio tu nyumbani kwa mwenyekiti bali popote. Hakuna popote ambapo viongozi hao waandamizi wametofautiana kuhusu yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Haijawahi kutokea wakati wowote vikao vya kamati kuu vikafanyika nyumbani kwa mwenyekiti wa taifa. Tunaomba Watanzania na wanachama wetu wapuuze taarifa hiyo potofu iliyosambazwa kwenye mitandao. John Mrema, mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje, Oktoba 15, 2018 aliweza kuituma taarifa hiyo kwa vyombo vya habari. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanategemea kuwepo kwa mgogoro huo ama sintofahamu hiyo ama kutofautiana huko ndani dhidi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe pamoja na katibu mkuu Dr. Vincent Mashinji, wasahau kabisa, hakuna kitu kama hicho, na Chadema tayari wameikanusha hiyo taarifa. Lakini wakati ambapo kulikuwa na hizo fununu za Mbowe na Mashinji kutofautiana, pia kulikuwa na fununu nyingine zinazomhusisha mbunge wa Ubungo Saidi Kubenea pamoja na mbunge wa Moshi Vijijini Anthony Komu wakimsema vibaya Meya Boniface Jacob wa Ubungo, na swala ambalo lilihisiwa kwamba wameingia kwenye vita ya maneno baada ya meya huyo kudai wabunge hao wanadaiwa wanataka kumpoteza na kumdhuru. Sakata hilo lilichagizwa baada ya kusambaa kwa ujumbe wa sauti zinazodaiwa kwamba ni za wabunge hao. Zilianza Jumamosi ya Oktoba 13 iliyoambatana na ujumbe wa Jacob akidai wabunge hao wanapanga kumpoteza na kuomba msaada wa serikali ili kumuumiza mwenyekiti Freeman Mbowe ambaye wabunge hao wanataka aangushwe, lakini Boni amekuwa mwiba katika mpango huo. Katika sauti hizo wabunge hao walisikika wakizungumza namna meya huyo alivyo na nguvu na msaada mkubwa kwa Mbowe kiasi kwamba akimuondoa yeye utakuwa umemuumiza Mbowe. Hata hivyo wabunge hao kwa nyakati tofauti wamekuwa wakikana taarifa hizo, ambapo Kubenea amedai ni mpango wa watu inaonekana wako kazini kuendelea kumchafua na naamini imekuja wakati kwa sababu ya uchaguzi. Ni kwa sababu kuna uchaguzi ndani ya chama na watu wanajipanga kwa ajili ya 2020. Kuna makundi, kwa hiyo watu wanahitaji ubunge, urais, uongozi kwenye chama. Sisi tuna imani ni makundi tu ndani ya chama, anasema Kubenea. Kwa upande wake Komu yeye alisikika akisema kwamba sauti iliyosikika si ya kwake, ni sauti zinazochezewa na watu ambao hawajui nini malengo yao, lakini upuuzi hawajibu kwenye mitandao, bali ni si kwa sababu si tabia yake. Boni mimi natoka naye wapi? Yaani Boni ni kijana mdogo sana, yeye ni meya wa Ubungo na mimi ni mbunge wa Moshi Vijijini. Nakutana naye wapi? Yaani tuna maslahi gani ninayopigania mimi na Boni? Sina nia ya jimbo lake, sijui udiwani wake au meya. Lakini meya Ubungo huyu akizungumzia hilo alisikika akisema kwamba sauti hizo amezisikia na tayari amechukua hatua kwa kukiarifu chama na mamlaka nyingine husika. Na sio hivyo tu, mbali na hizi taarifa za upotoshaji, kama unafuatilia vizuri, wakati Mwita Waitara anajiuzulu kutoka Chadema kwenda CCM na kugombea tena ubunge wa Ukonga kwa tiketi ya CCM na kushinda, alisikika akisema pia alizungumzia masuala haya ya mgogoro kidogo ndani ya Chadema, lakini pia utakuwa na kumbukumbu nzuri, mbunge wa Ukerewe yule wakati anajiuzulu, somebody Joseph Mkundi nafikiri, na alizungumzia ishu hizi hizi za kimgogoro, kutopeana ushirikiano na nini. Wakati Pauline Gekul wa Babati mjini naye anajiuzulu majuzi, naye alizungumzia ishu hizi hizi za kutokupata ushirikiano wa kutosha kwa viongozi na ishu za migongano huko ndani ya Chadema na vitu vingine vingi. Kwa hiyo hizi zimekanushwa hizi tetesi, lakini ukienda ndani ndani kuna fununu fununu hizi ambazo zinakuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi sio wanasiasa, tuwaachie wanasiasa mambo yao. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hizi? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni ili tuweze kwenda pamoja. Kadhalika usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike.
Na kubofya ile kengele ya notification ili iwe rahisi kwako kupata taarifa kama hizi na nyinginezo nyingi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.